Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kifo cha Hawala, iliyotungwa na mtaalamu mwenyewe Bwana Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii tuko katika sehemu hii ya tatu hapa YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, lakini huko kwenye application ya SMX hapo tumefika mbali sana. Tuko sehemu za mbele kabisa za simulizi hii nzuri ya Kifo cha Hawala. Kama unakumbuka vizuri, katika sehemu iliyopita, sehemu ya pili tulipoishia, tulikuwa tunaelekea kule katika kijiji cha Piki kwa ajili ya kuona mauaji yalivyofanyika na namna ambavyo vurugu zilikuwa zimetokea. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya tatu. Kama ilivyokuwa mchana kwa majeshi mengine yaliyotangulia, tulifika kule Piki na kukuta peupe kabisa. Yani hakukuwa na vijana wala watu wazima, zaidi ya wazee vikongwe pamoja na watoto wadogo sana ambao hawa hawakuwa wanajua kitu chochote kile. Nikaona wanajeshi wakiwa wanatumia busara kubwa sana kuongea na wale vikongwe ambao walisema kwamba vijana wote walikuwa wamekimbia, walikuwa wanahofia kile ambacho walichokifanya. Ukweli eneo hilo lilikuwa na bendera nyingi sana za chama tawala kuliko hata zile za wapinzani. Nikashangaa kusikia eti wafuasi wa chama kikuu cha upinzani walikuwa wameua askari sababu ya chuki za kisiasa. Kwa nini wewe hujakimbia mzee? Unadhani huwezi kuunganishwa katika tukio kama hili? Kuna wakati nilimuuliza pale mzee mmoja tuliokuwa tumemkuta nyumbani kwake, ambaye huyo hakuonyesha wasiwasi wowote kabisa. Kwa nini nikimbia wakati aliyefanya hivyo ninamfahamu kabisa, wala sio chuki za kisiasa, ni vita yake binafsi tu na familia ya yule kijana. Alizungumzia pale yule mzee kwa sauti iliyokuwa na lafudhi ya Kipemba. Hapo nikaona hata kamanda mmoja mwenye cheo cha kapteni wa kikundi maalum ambacho tulikuwa tumekuja nacho alikuwa anasogea na kuvutiwa na maongezi yangu na yule mzee. Kwa nini umeamua kumuuza mwanachama mwenzako mzee? Ama mnataka kumtoa sadaka mmoja kusudi wengine wapone? Nilimuuliza pale yule mzee ambaye uzee wake haukuwa ni mkubwa sana. Kijana, wala sina sababu ya kumtoa sadaka mtu mwingine. Mimi mwenyewe ni chama tawala kabisa. Nadhani hata bendera umeiona hapo nje. Huyo bwana Tamimu pamoja na kijana wake wana ugomvi wao na familia ya mzee Omar Haji. Alizungumza pale mzee na kuendelea kueleza zaidi. Familia ya huyo mzee ambaye namsema mimi na familia ya yule askari ni majirani kabisa, na vijana wao wamekuwa pamoja, wamesoma pamoja, lakini wakati wanafikisha umri wa kujitegemea, yule mwingine akajiunga na jeshi la kujenga uchumi na huyo mwingine alienda kuvua samaki, kwa maana kwamba aliamua kuwa mvuvi. Ugomvi ulikuwa vipi? Ilikuwa hivi. Kuna wakati ambao bwana Tamimu aliona kwamba kijana wake alikuwa anahitaji kuoa. Kwa hivyo akaanza peleka peleka za kumfukuzia msichana mmoja, binti wa mzee Vuai, msichana mzuri sana ambaye huyo anaitwa Fatuma, ambaye huyo alipoelezwa swala hili la ndoa alishangaa sana na kushtuka vibaya mno. Ndipo alipomweleza mamake kwamba hataweza kabisa kuolewa na mtoto wa bwana Tamimu. Sababu ilikuwa ni moja tu, kwamba kumbe kutoka siku za nyuma Fatuma pamoja na kijana wa mzee Omar Haji, yani yule askari, walishawekeana ahadi za kufunga ndoa pale tu kijana huyo atakapoweka mambo yake sawa. Na sasa siku za hivi karibuni walikuwa wameshapeana taarifa za kwamba muda wote wataenda kupeleka barua ya posa. Na mbaya zaidi ni kwamba mtoto wa bwana Tamimu alikuwa na ufahamu vizuri urafiki wa Fatuma pamoja na kijana wa Haji, kitu ambacho Fatuma kilimwogopesha na kumwona kijana huyu wa Tamimu ni kama ni msaliti na mfitinishi mwenye lengo baya juu yake na mpenzi wake. Kitendo cha kukataliwa posa yao ndicho kilichomfanya Tamimu pamoja na mwanaye waanze uchonganishi kati ya wananchi wa Wete pale kijiji cha Piki na kijana wa mzee Haji, wakimshutumu kwamba kijana huyo ndio mmoja wa watu wanaopanga mipango ya kuwanyanyasa kutokana na itikadi zao za vyama pinzani. Hata siku aliposikia kijana huyo yuko njiani anakuja kuwatembelea wazazi wake pia na kumuona mchumba wake, na wao pia wakaanza kufanya uchochezi mkubwa sana kwa wananchi wa pale, wakisema kwamba kijana yule alikuwa amekuja pale kufanya upelelezi juu ya shughuli zao na mipango yao kuhusu uchaguzi ujao. Siku ile kijana wa Haji hakuja peke yake, alikuwa ameongozana na askari mwenzake mgeni, yani mwenyeji wa Unguja, ambaye huyu waliazima pikipiki moja pendwa sana kule visiwani, yani Vespa, kutoka kwa askari mwenzao na kuelekea kule Piki. Ukweli walienda na kufika salama kabisa bila dalili zozote za hujuma dhidi yao. Akaona wazazi wake na baadaye mchumba wake pia akafika pale na kusalimiana nao. Walizungumza mengi sana kabla ya kuagana na kuelekea kule Chake Chake iliko kambi yao. Mara walipoingia barabara kuu ya lami, ndipo alipoanza kuona dalili za mabadiliko ya tabia ya barabara ambayo walizoea kuwa na lami isiyokuwa na tatizo.
Walianza kuona jiwe moja moja na kisha waliposogea ndipo waliposhangaa kuona mawe yakizidi kuongezeka barabarani, na ile tu wanashtuka kuwa haikuwa hali ya kawaida. Tayari wananchi walikuwa wameshaanza kuibuka kutoka vichakani na kuanza kuwasogelea, na wao wakajaribu kuongeza mwendo ili kujiokoa, na ndipo walipojikuta wanaparamia mawe na kuanguka zaidi. Kaka, achana kabisa na pikipiki, tujaribu kujiokoa wenyewe. Hawa watu tunawajua hawa, hawataweza kabisa kutuacha salama, alizungumza vile kijana wa mzee Haji, na huku alikuwa anainuka. Kaka, mimi siwezi kabisa kuacha pikipiki ya watu, nitalipa nini mimi? Alizungumza vile yule askari mgeni, na huku alikuwa anahangaika kuinua ile Vespa, kwa anaifahamu ni pikipiki nzito kweli kweli, na huku mwenzake mtoto wa mzee Haji alikuwa anaanza kukimbia kurudi kule ambako alikuwa ametoka. Alikuwa anaenda kujisalimisha kituo cha polisi akimwacha mwenzake akiwa anazungukwa na wananchi wenye hasira kali. Ilikuwa ni kama sisimizi katika punji ya sukari hivi. Walimchinja kijana wa watu na japo sio mlengwa kabisa, na sasa hivi ndo wamekimbilia baharini, alizungumza pale wale mzee. Kama ni hivyo basi hiyo ni issue ya kipolisi hiyo, wacha tukawapatie taarifa kusudi wafanyie kazi swala hilo, alizungumzia pale yule askari wa jeshi la ulinzi mwenye cheo cha kapteni. Hivi mzee, hawa watu ambao wanaenda huko baharini hawaogopi majini kweli? Nilimuuliza vile yule mzee ambaye alianza kwa kucheka kidogo kabla ya kunipatia jibu ambalo likanifanya niache kuendelea kuuliza. Tatizo hadithi pamoja na filamu zenu za kisasa ndio zinawafanya muone kama jini ni kitu cha mchezo. Nadhani tuishie hapo kwa mkasa huu. Ni usiku wa manane sasa hivi, manane mrefu sana mbele yake, alizungumza vile yule mzee na kisha kuishia hapo. Tulifika kambini saa 9 za usiku kama sio saa 10 kasoro. Niliingia ndani ya ile nyumba ambayo nilikuwa naishi, ni green house. Nilijiegesha kitandani na huko nilikuwa na wasifu wanajeshi kwa jinsi walivyokuwa wameweza kufanya kazi usiku na mchana, hasa yule askari Mwasenga ambaye huyo nilimuona alikuwa amelewa sana, lakini aliweza kuendesha gari kwa kasi akizishinda zile kona zote za kustaajabisha za kule Piki, na huko alikuwa amekunywa pombe. Sikumbuki ni muda gani nilipitwa na usingizi, lakini nakumbuka nilishtuliwa na mlango wa chumba changu uliokuwa unagongwa. Nikatega sikio na huko nilikuwa nasikilizia mkojo ambao ulikuwa umenibana kweli kweli muda ule. Yupo kweli huyu ama atakuwa alitoka asubuhi? Nilisikia sauti ya kiume ikiwa nauliza vile kule nje. Nilitambua kwamba ilikuwa ni sauti ya yule kopro wa juzi ambaye alikuwa amekuja kunionyesha hiki chumba. Kama atakuwepo basi atakuwa anaumwa huyo. Hiyo ilikuwa ni sauti ya kike ambayo nilikuwa nimeitambua vizuri kwamba ilikuwa ni sauti ya mwalimu Aisha ambayo ilikuwa imejaa rafudhi ya Kipemba ndani yake. Ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa inaonyesha imenyongea kwa kiasi fulani hivi. Nilichukua simu yangu mezani na kisha kuitazama kwa lengo la kutazama muda. Mungu wangu, ni saa 4. Nilizungumza pale kwa sauti ya chini na huku nilikuwa na jino kutoka kitandani, na kama unavyojua kitanda cha chuma bwana kikapiga kelele pale pale. Huyo naona ndo anaamka huyo. Alikuwa amelala sana. Ilikuwa ni sauti ya mwalimu Aisha aliyokuwa amechangamka kwa furaha. Nilikuwa na bukta yangu tu na huku dudu lilikuwa limesimama kweli kweli na kuinua bukta ambayo nilikuwa nimeivaa. Nadhani ilikuwa ni kwa ajili ya mkojo, maana sikuwa na uhaba sana wa vitumbua. Nikaufuata mlango na kisha nikaufungua. Macho yangu yaliwatumbulia watu wawili waliosimama mbele ya mlango wa chumba changu. Yaani alikuwa yule kopro aliyekuwa amenipokea siku ya kwanza pamoja na mwalimu Aisha ambaye huyu alikuwa amevalia gauni refu jeusi maarufu kama baibui, na huku kichwani alijitanda kwa hijabu ya bluu na kujiziba kuanzia nywele mpaka masikio yake na kubakiza uso wake tu ambao ulikuwa katika tabasamu pana mara baada ya kuniona. Ghafla tabasamu lake likayeyuka ghafla na kuwa katika mshangao mara baada ya kutazama kifua changu, na baadaye macho yake yenye kiherehere yakashuka chini na kutazama usawa wa mbele wa bukta yangu. Unapenda kulala weye mpaka unasahau kazi, alizungumza vile Aisha, na huku alikuwa anakopesha macho yake na kutazama pembeni kidogo. Yo, jana nilipitiwa na dharura kidogo nikachelewa kulala. Karibu ndani. Karibu pita ndani tu. Nilizungumza vile na huku nilikuwa natoka nje ya chumba changu. Nilikuwa napishana na wawili wale waliokuwa wamesimama kwenye korido karibu na mlango wa chumba changu, na mimi nikaelekea bafuni maana mkojo ulikuwa umenibana kweli kweli. Sasa mwalimu, nadhani mwenyeji wako ameshampata tayari. Nilimsikia yule askari koplo akiwa anazungumza vile vikifuatiwa vishindo vya buti zake za jeshi zikitokomea kuelekea nje. Ilikuwa inaashiria kwamba alikuwa anaondoka. Hakika njaa ilikuwa inanichachama kweli kweli muda ule. Nilichukua dakika nzima kule bafuni nikiwa na mwaga mkojo tu na kisha nikatoka na kukuta Aisha kuwepo mahali pale. Niliingia chumbani sikumuona pia. Nikachungulia dirishani nikamwona akiwa amesimama nje kabisa ya nyumba ile. Nikatabasamu kidogo na kuanza kujiandaa kwa kupiga mswaki. Nilioga haraka haraka pia nikitumia dakika 15 tu. Nilimaliza na kisha kutoka nje na kuungana na Aisha ambaye huyu bado alikuwa ananisubiri tu.
Pole sana kwa kukukarisha nje, nilimwambia vile mwalimu Aisha ambaye alisha kucheka tu badala ya kujibu pole yangu. Alionekana mwenye aibu fulani hivi. Tulitembea taratibu kuelekea upande wa shuleni ambako kulikuwa na mgahawa ule ambao tulikuwa tumekula jana asubuhi. Kimya kilitawala kati yetu mimi pamoja na Aisha. Sijui Aisha alikuwa anawaza kitu gani, lakini mimi nilikuwa najaribu tu kumtathmini jinsi alivyo. Ni kama nilivyoeleza kwamba alikuwa ni mzuri wa sura na umbo lake portable, japo sio aina ya mwanamke ambao mimi nilikuwa nawapenda sana. Kwa juu hakuwa na shida kabisa kwangu, lakini kuanzia kiunoni kushuka chini huwa napenda wale wenye sehemu kubwa kubwa za kukalia hivi. Umeshaoga tayari? Akaniuliza vile Aisha kwa sauti ya uchangamfu, lakini nilikuwa na aibu kidogo wakati tukiwa tumeshafika mgawani tayari, na mimi nikaagiza supu ya kuku ya kienyeji yenye pilipili nyingi sana ndani yake. Ya, nimeshaoga vipi? Nimetumia muda mrefu kwani? Hapana, lakini tumechelewa sana, so naona hapana mtu yoyote ule anayekunywa chai hapa saizi. Alizungumza vile Aisha ambaye kwenye maelezo yake alipoona sijaenda shule bila taarifa yoyote, akaona sasa ni bora nifuate kuja kunijulia hali, akaniulizia na kisha kuletwa pale ambapo nilikuwa nakaa mimi. Lakini mbona umekataa kuingia ndani mwangu? Nilimuuliza vile Aisha, japo nilijua kabisa kwamba hiyo ilikuwa ni kutokana na mila za watu wa kisiwa hiki. Asingeweza kabisa kuingia chumbani kwangu mimi wakati tuna jinsia tofauti. Jana kwa hali ambayo nilikuwa nimeiona pale, kama mpaka sasa hivi nimekuwa nimetoka, basi nisingekuwa salama kabisa. Vinginevyo ningekuwa bado nashughulikiwa. Alizungumza vile Aisha kwa sauti ya utani iliyojaa aibu, wote tukacheka kwa pamoja tu. Kumbe ndio maana ulikataa kuingia ndani. Nani amekwambia kwamba mimi ningefanya hivyo? Nilimuuliza vile Aisha, na huku tulikuwa tunaendelea kucheka na kupata supu. Vijana wa bara nyie hamna subira kabisa. Yaani huwa mnataka mambo yenu yatimie siku hiyo hiyo. Ndio fanye uoe bwana. Alizungumza vile Aisha, na tukaendelea tu kula na tulikuwa tunazungumza hili na lile. Ilikuwa ni kama ilivyokuwa jana tu. Leo pia nilikuwa karibu sana na Aisha mpaka mida ya jioni kabisa, na huko nilikuwa namsimulia mambo yaliyotokea jana usiku, maana aliniomba nimsimulie. Yaani unaranda usiku wewe huogopi majini? Alitania vile Aisha kwa rafudhi yake ya Kipemba kama kawaida. Alikuwa ananiona kwamba mimi nilikuwa ni muoga sana wa majini, na ningelipata moja mbona ningeenda nalo mpaka Dar es Salaam, na mimi nikatania vile. Na kwali niliyokokota nayo wewe utalivaga tu maana, alitania vile Aisha ambaye tuliagana saa 8 ambapo alipanda gari kuelekea mjini nyumbani kwake ambako alikuwa anaishi. Ukweli ni kwamba niliona mazoea kati yangu mimi na Aisha yalikuwa yanazidi sana kiasi cha kuanza kunipatia matamanio sasa ya kucheza na kitumbua chake, lakini nikalikemea pepo hilo na kuliomba liwe na subira. Lakini akiendelea kujirengesha tu nitafanya kweli mimi. Huo ndio ulikuwa ni mpango wangu kwa Aisha. Adhana ya saa 9 alasiri ikanikutia nikiwa mjini. Nilikuwa nashuka kwenye daladala katika eneo la Chake Hoteli ambapo palikuwa na njia panda ya barabara ambayo hii ilikuwa inakwenda Mandungu, yani ile ya kwenda kaskazini Pemba, na ile barabara ambayo inakwenda ndani ya mitaa ya mji huu wa Chake Chake, yani madukani na sehemu nyingine zenye huduma za kijamii kama vile sokoni, madukani, misikitini, hospitali na kwenye maofisi mbalimbali ya kiserikali na binafsi pia. Ni ile barabara ambayo nilipita siku ile ya kwanza kabisa kuingia Pemba, mpaka nikamwona yule mwanamke ambaye nilikuwa naamini kabisa kwamba alikuwa ni jini, japo leo watu walikuwa ni wengi kiasi ambao hawa walionekana kama vile walikuwa nafunga maduka yao muda ule tayari kwa kwenda kuswali, na pengine wasingerudi tena kwenye biashara zao mpaka siku inayofuata. Hapo ndipo nilipopata jibu la kwa nini jana sikukuta watu kabisa hapa mjini, nikiwa nimevaa nguo zangu za kimichezo, yani tracksuit chini, raba na t-shirt pia, na huko nilikuwa nimebeba kibegi changu kidogo cha mgongoni ambacho nilikuwa nimeweka simu, kisu, kamera, bastora pamoja na mkebe wa akiba wenye risasi 10. Lakini pia nilikuwa na wallet yangu ndogo iliyokuwa na pesa kidogo na kitambulisho chenye kibali cha matumizi binafsi ya silaha niliyokuwa nayo. Nilikuwa na taulo pia la kujifutia jasho. Lengo langu lilikuwa ni kuelekea kwenye uwanja wa basketball kama ambavyo nilikuwa nimeelekezwa na yule askari dereva Bwana Mwasenga. Nilianza kutembea taratibu kuelekea ndani ya mitaa. Sikuwa na wasiwasi kabisa kwa sababu nilikuwa nabishana na watu wengi ambao hawa walikuwa wanatoka kwenye eneo hili la mjini na wengine walikuwa wanaelekea kwenye eneo la msikiti mkuu wa hapa Chake Chake. Wengi walikuwa ni wanaume waliovaa mavazi ya kawaida tu ambayo hayakuwa na manjonjo, yalikuwa ya kawaida tu kama vile wapo majumbani mwao ama maeneo ya karibu na majumbani mwao hivi, na kama kawaida chini walivalia sendo ama kama vile tunavyoweza kuita makubazi.
Nilifika eneo la hospitali kwa kufuata maelekezo ya Mwasenga, na hapo nikalivuka lango la hospitali nilikuwa nafuata barabara ile ya rami ambayo ilikuwa imekatiza katikati ya kuta mbili kubwa. Moja ilikuwa ni jengo la serikali na upande wa kushoto ulikuwa ni uzio wa hospitali ya Chake Chake na upande wa pili ulikuwa ni uzio wa hospitali ya Chake Chake uliounganishwa na uzio wa majengo ya makazi ya watumishi wa serikali. Na nilipomaliza ukuta wa upande wa kulia, nikaona uwanja wa basketball ukiwa mbele yangu. Upande wa kulia ilikuwa ni pembeni mwa ofisi nyingine ndogo ya serikali na kijengo kidogo cha choo pembeni yake, ikiwa ni upande wa gori la kaskazini mwa uwanja, na upande wa kusini, yani kushoto kwangu, kulikuwa na uzio wa makazi ya wafanyakazi wa serikali na familia zao. Niligundua hilo mara baada ya kuchungulia ndani ya uzio ule kupitia geti kubwa lililokuwa limefunguliwa nusu. Nikaona nguo zilizokuwa zimeanikwa zikiwa zina jinsia tofauti na rika mbalimbali, na huko baadhi ya watu walikuwa wanatembea tembea mle ndani pia. Ukweli uwanja nilikuwa nimeupata ndio, lakini hakukuwa na watu wala mpira wowote ule. Sikushangaa sana, maana ni kweli kabisa niliwahi sana muda ule, maana nilipotazama muda ilikuwa ni saa 10 kasoro. Sikujilaumu sana kuwahi kwangu, kwa sababu kwa uzoefu wangu mazoezi mengi ya basket huwa yanaanza saa 10:30 ama saa 11 kasoro hivi, na nisingeweza kukaa mpaka mwisho wa mazoezi kwa muda ule, maana nilivyozania ni kwamba lazima yangeisha saa 1 kasoro za jioni hivi. Kwa hivyo nisingeweza kabisa kutembea peke yangu mpaka Wawi kwenye ile mesi ya kijeshi, na wala nisingeweza kabisa kupata usafiri wa kufika kule. Na ukichukulia ni kwamba kulikuwa na kamsitu fulani kutoka pale Chake Driving School mpaka Macho Manne kwenye njia panda ya kwenda Mawi mpaka vitongoji. Hapo nikaweka pembeni ile begi langu dogo na kisha nikaanza mazoezi ya kukimbia kimbia ndani ya uwanja ule. Nilikuwa nafuata mstari wa alama za uwanja nikiwa naanza kwenye robo ya ki. Sikumaliza hata mzunguko wa kwanza, nikastuliwa na kijana mdogo ambaye huyu alikuwa anatokea kwenye geti la uzio wa nyumba za serikali. Asalamu alaikum, alisalimia vile vile kijana wa kiume ambaye umri wake ulikuwa ni kati ya miaka 10 ama 11 hivi. Wa alaikum salam, nilitikia vile na huko nilikuwa naendelea tu kukimbia kimbia. Wewe ni mgeni mahali hapa? Aliuliza vile ule mvulana mdogo ambaye alienda kukaa pembeni ya uwanja. Sikuwa na haja ya kukwepa kujibu swali hilo la mvulana huyu ama kumdanganya kwamba mimi sikuwa ni mgeni, japo nilishangaa sana kuhusiana na swali hilo. Ya, mimi ni mgeni mahali hapa, lakini umejuaje kama mimi ni mgeni? Ama unawafahamu watu wote ambao wanakujaga kufanya mazoezi hapa? Nilimuuliza pale, na huku mimi nilikuwa naendelea kukimbia, yani nilikuwa nenda rudi nenda rudi. Ndio, mimi nawafahamu wote wanaofanya mazoezi hapa. Sina kaa hapo tu, alizungumza vile ule dogo, na huku alikuwa anaonyesha kwenye zile nyumba ambazo zilikuwa ndani ya uzio. Licha ya ajabu hilo, lakini pia niligundua kwamba vijana wengi waliokuwa wanacheza basketi walikuwa ni wachache sana, na wote walikuwa wanacheza uwanja ule ule ambao ndio ulikuwa pekee unaotumika pale mjini Chake Chake. Ngoja basi nikakuangalizia mpira, alizungumza vile yule kijana mdogo na kuinuka kuelekea ndani ya uzio ule wa nyumba za serikali. Labda nikwambie kitu msikilizaji, ni kwa nini nilikuwa nimebaini mapema kwamba jengo hilo lilikuwa ni jengo la watumishi wa serikali? Ni kwa sababu nyumba zile zilikuwa ni nyumba za ghorofa tatu, halafu zilikuwa zimekaa kwa mtindo wa kufanana hivi. Mimi nilikuwa naendelea kukimbia tu muda ule. Nilikimbia kwa muda wa dakika kama 10 zaidi, japo kijasho kilikuwa kinanitoka, lakini bado sikuhisi kwamba nilikuwa nimechoka, kwa sababu nilikuwa vizuri sana kwenye mazoezi. Na nikiwa nimeshazama kwenye mazoezi nikastuliwa na sauti nyingine. Safari hii ilikuwa ni sauti ya kike. Asalamu alaikum. Nikiwa bado tu katika mwendo nikatazama kule sauti ilipokuwa imetokea, ambako ni upande ule ule wa jengo la utumishi wa serikali. Nikamwona msichana mzuri mdogo wa umri kama wa miaka kati ya 17 ama 18 hivi. Alikuwa amesimama karibia na gori la upande wa kusini. Alikuwa amevalia gauni refu lililokuwa na maua maua, lilikuwa limempendeza mno kutokana na umbo lake, japo hakuwa na yale ya kukalia makubwa makubwa. Alikuwa ameshika mpira tu wa basketi. Wa alaikum salam, nilitikia vile, na huku nilikuwa namsogelea msichana huyu ambaye toka nimefika huku ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa kumwona msichana aliyeachia kichwa wazi kwa huku mitaani, zaidi ya kule Messi ambako nilikuwa nimewaona pia. Nimekuletea mpira, pia sina amesema kwamba unauhitaji, alizungumzia vile yule msichana ambaye alikuwa na nywele ndefu nyeusi. Alikuwa amelaza mtandio wake mabegani. Alikuwa na sauti ya kisichana iliyokuwa na rafudhi ya Kipemba hivi. Oh, nashukuru sana, kwani yeye mwenyewe yuko wapi? Niliuliza vile, na huko nilikuwa napokea mpira kutoka kwa msichana yule, na huku pua zangu zilikuwa zinakutana na harufu nzuri ya marashi ya udi ambayo hii Ilinikumbusha hadithi fulani za majini zilizonifanya nimtazame usoni msichana huyu mdogo ambaye kikawaida nilimzidi miaka kama 6 ama 7 hivi. Nilijikuta niko na kudoleana naye macho kwa sababu naye pia alikuwa ananitazama mimi kwa macho ya udadisi. Alikuwa na macho makubwa na mazuri kweli kweli. Yuko ndani ana swali. Nikamwona akiwa anakwepesha macho yake wakati anajibu swali langu. Hapo nilitegemea kwamba angegeuka na kurudi ndani mwao, lakini ajabu ni kwamba nikaona naye pia anaenda kukaa pale ambapo alikuwa amekaa Yasini, ambaye baadaye niligundua kwamba huyo Yasini alikuwa ni mdogo wake. Kumbe naye anajua kuswali. Niliuliza pale na huko nilikuwa naweka mpira chini na kuanza tena kukimbia. He. Kwa nini? Kwani unamuona mdogo au? Aliuliza pale yule msichana kwa sauti iliyokuwa imechangamka na huku alikuwa anapenda kunitazama tu. Hapo ndipo nilipokumbuka kwamba kumbe nilikuwa nimeuliza swali la kibwege. Hapana, sio mdogo, lakini napenda watu wanaoswali. Nilizuga tu huko nikiwa naendelea kufanya mazoezi. Basi sio sote hapa nyumbani watu na swali. Hata mimi nimeshaswali tayari, alizungumza pale yule msichana ambaye muda wote alikuwa anaendelea kunitazama tu. Hivyo naitwa nani vile? Akaniuliza pale yule mwanamke ambaye sikuona umuhimu wa kumweleza ukweli. Mimi naitwa Prosi. Nafanya kazi za hapo shirika la umeme la Zanzibar. Na wewe je? Niliuliza pale mara baada ya kujitambulisha na huko nilikuwa naendelea kukimbia. Kwanza nikamwona yule msichana akiwa na tabasamu. Mimi naitwa Maimuna. Alijitambulisha vile yule msichana bila kusema alikuwa anafanya kazi gani kwa wakati ule. Japo kwa umri wake alipaswa kuwa mwanafunzi kati ya kidato cha 3 ama cha 4 hivi. Niliendelea tu na mazoezi kwa muda wa nusu saa nyingine, na huku yule msichana Maimuna alikuwa anaendelea tu kunisemesha kwa maswali ya hapa na pale mpaka wachezaji wengine walipofika, nikaungana nao na kuanza mazoezi ya pamoja, na kisha tukajigawa na kuanza kucheza mpira, na huku nilikuwa najitambulisha kwa jina hilo hilo la Prosi ambalo nilikuwa nimejitambulisha kwa yule msichana ambaye hakukaa sana pale. Aliondoka zake na kuelekea ndani ya nyumba yao. Nilishiriki mazoezi pamoja na wale vijana wa Chake Chake ambao baadaye niligundua kwamba walikuwa hawapendi kabisa kujituma katika mazoezi, japo walikuwa na uwezo mzuri katika mchezo ule wa basketball, lakini hawakuweza kabisa kuugusa au hata kuufikia uwezo wangu ambao nilikuwa nao. Japo na mimi nilikuwa nimesimama kufanya mazoezi kwa muda mrefu kidogo, lakini bado hawakuwa wameufikia uwezo wangu ambao nilikuwa nao. Hakika siku ile niliweza kupata marafiki wengi sana. Kila mmoja alikuwa anahitaji kunifahamu na kujua endapo nimeshawahi kucheza kwenye timu kubwa za mpira ule wa kikapu, lakini ukweli ni kwamba sikuweza kabisa kuwapatia utambulisho wangu wa ukweli, na hii ni moja kati ya taratibu za kazi yangu ya upelelezi. Japo kule shuleni Fidel Castro nilikuwa nimejisajili kwa jina langu la ukweli kabisa, yani Eric Frank. Kiukweli moja kati ya kitu ambacho nilikuwa nimebarikiwa ni nyota ya kuelewana sana na watu. Nadhani umeweza kuona jinsi nilivyoweza kuzoeana na watu kwa haraka kweli kweli. Wakati mazoezi yakiwa yanaendelea pale katika uwanja wa basketball, nikamwona yule jamaa ambaye mara kwa mara nimekuwa nikimwona kwenye ule ukumbi wa jeshi, yani Bwana Usi Mohamed Juma. Alikuwa amekaa juu ya pikipiki yake aina ya Vespa. Alikuwa anazungumza na jamaa fulani kama vile walikuwa wanapanga jambo fulani hivi. Kwa mbali niliwasikia baadhi ya vijana wakiwa wanaeleza kwamba wale vijana wawili walikuwa ni matajiri mno, wakati huyu mmoja, yani Bwana Usi, alikuwa anatumia fedha za baba yake. Huyu mwenzake aliyekuwa anafahamika kwa jina la Masudi Vuai, mwenyeji wa kisiwa cha Unguja upande wa Donge huko Makunduchi, alikuwa anasimamia duka lake la nguo za kike na manukato kutoka Oman na nchi nyingine za Kiarabu. Ni vijana ambao ukiwaona kwa haraka haraka usingezania kabisa uwezo wao. Walikuwa wanaonekana kwamba wako kawaida sana, hawakuwa na umaridadi kwa macho zaidi ya usafi na unadhifu ambao walikuwa nao. Kitu ambacho nilikuwa nimekigundua ni kwamba Usi alikuwa ananikumbuka vizuri kabisa. Kuna muda alinisalimia wakati nilikuwa naendelea kucheza mpira. Oya, mambo vipi? Akanisalimia vile Usi. Poa bro, unaona huko eh? Nilisalimiana naye na huko nilikuwa naendelea tu kucheza mpira ule. Hata hivyo hawakukaa sana kabla ya kuondoka zao wakiwa wamepakizana kwenye ile pikipiki. Saa 12:30 ndiyo mida ambayo ilisikika adhana, ambayo hii ndiyo ilikuwa ni kama filimbi ya mwisho wa mchezo. Maana bila hata kuambizana kitu, kila mmoja alitoka nje ya uwanja na kuchukua kilichokuwa chake na kisha tukaagana, na kila mmoja alikuwa anashika uelekeo wake. Nilichogundua ni kwamba vijana wa pale Pemba ama PBA kama wengi walivyopenda sana kupaita hapa kisiwani, walikuwa wanapenda sana kutumia usafiri wa pikipiki aina ya Vespa ama baiskeli. Dakika chache baadaye nikajikuta niko peke yangu tu na giza lilikuwa limeshaanza kutanda.
Hapo ndipo nilipokumbuka kwamba nipo Chake Chake Pemba, sehemu ambayo nilikuwa nimeandamwa na jini siku ya kwanza tu kuingia kisiwani hapa, na yule dereva wa kijeshi Bwana Mwasenga hakuwa amekuja kunifuata pale kama ambavyo tulikuwa tumekubaliana kwamba atakuja kunifuata. Mungu wangu, muda umekwenda sana. Nilizungumza vile na huku nilikuwa nageuza kichwa changu kutazama upande wa magharibi mwa uwanja, ambako huku kulikuwa na kichaka ambacho ni kama kilikuwa kimetengeneza giza nene kwa rangi yake ya kijani. Nikawaza endapo nikimwona jini ambaye nilimwona siku ya kwanza kufika hapa kisiwani, jini ambaye nilikuwa nahisi kabisa kwamba ndio huyu ambaye nilikuwa nimekuja kumchunguza, nikaona kwamba hapa nilipo nisingeweza kabisa kumkimbia. Ilikuwa naogopesha kwa kweli. Niliwatazama wale vijana wenzangu ambao tulikuwa pamoja pale mazoezini, nikawaona ndio kwanza wanatokomea zao. Hapo nikachukua begi langu haraka na kuanza kukimbia kuelekea katikati ya mji mkuu wa Chake Chake, ambapo huko nilikimbilia kwa haraka kama vile ndio naanza mazoezi hivi. Afadhali ilianza nilipofika eneo la hospitali, ambako huko niliona kulikuwa na baadhi ya watu wanatoka na kuelekea upande wa soko kuu, ambako hapo palikuwa na watu japo walikuwa ni watu wachache mpaka kule msikitini. Kumbuka kwamba muda huo soko lilikuwa limeshafungwa muda mrefu tu kutoka saa 9 ama saa 10 kasoro hivi. Kwa hivyo basi watu walikuwa naishia pale msikitini na kuniacha mwenyewe nikiwa naendelea tu na safari yangu kwenye mji wa ukimya, yani Silent Town. Nilikimbia kwa kasi sana kwenye barabara hii ya eneo la soko maarufu kama Markiti, barabara ambayo ilikuwa nakatiza kati ya magorofa na nyumba za kawaida ambazo hizi hutumika kama ofisi na maduka nyakati za mchana. Ni eneo ambalo siku kadhaa zilizopita ndio nilikuwa nimemwona yule mwanamke ambaye mpaka sasa nilikuwa naamini kwamba huyu alikuwa ni jini aliyekuwa ananifuatilia mimi. Hapa nikapata wazo la kukemea pepo, maana niliwahi kusikia jambo kama hilo likitajwa na baadhi ya dini ambazo siku zote nilikuwa nawaona tu kama ni wazushi na matapeli tu. Nilifanikiwa kutokea barabara kuu pale eneo la Chake Chake hoteli, sehemu ambayo nilizania kwamba nitakuwa sehemu salama zaidi, lakini haikuwa vile, maana barabara ile ilikuwa tupu kabisa, ilikuwa imefunikwa na giza ambalo lilikuwa linaanza kutanda muda ule. Hakukuwa na dalili yoyote ya gari la yule mwanajeshi dereva ama usafiri wa umma wala binafsi. Kwa hivyo nilikuwa natakiwa kutembea kilomita zaidi ya 4 mpaka nikute macho manne. Hapo nikahisi miguu inaanza kuwa mizito kwa uoga ambao ulikuwa umenishika ghafla. Usisubiri kifo kama upo kwenye foleni ya benki. Bora kufa ukiwa unajaribu kujiokoa. Nilikumbuka maneno hayo ya mwalimu wangu mmoja wa mbinu za ujanja wa uchunguzi, yani craft in spy tactics. Hapo nikaanza kuongeza mwendo kuelekea upande wa macho manne, na huku kichwani mwangu nilikuwa nawaza umbali wa kutoka Chake Chake mpaka macho manne, halafu pia macho manne Wawi mpaka vitongoji, halafu nirudi tena Wawi Mesi kwa ajili ya chakula cha jioni. Kulikuwa ni mbali kweli kweli, lakini kabla sijatembea hata mita 50 nikasikia mungurumo wa gari sambamba na mwanga wa taa ukitokea mbele yangu. Nikajikuta nikiwa na tabasamu mara tu baada ya kuitambua ngurumo ya gari hilo. Ukweli katika vitu ambavyo nilikuwa nimejifundisha katika masomo yangu ilikuwa ni kukalili milio ya vitu mbalimbali na aina ya milio ya vitu vile. Mfano, kuna aina ya sauti za vilio ambavyo hivi hutolewa na mtu akiwa ndani ya nyumba na huku wewe ukiwa humuoni kabisa. Yaani unasikia sauti peke yake mtu akiwa ndani. Kuna sauti ya mtu anayelia kwa uchungu wa jambo fulani, kama vile kufiwa, kusalitiwa hivi, kuibiwa ama kufanyiwa kitu chochote ambacho sio cha kudhuru mwili. Lakini pia kuna kilio cha kupigwa ama kuumia. Alafu kuna vilio vingine ambavyo vinafanana na vilio hivyo vya kuumia ama kujikwaa hivi. Hivyo mara nyingi huwa vinapatikana kwenye starehe za watu wazima, japo navyo hugawika katika makundi mawili. Kuna kilio cha mtu ambaye anaonyesha kwamba ametendewa ndivyo sivyo, ama mtu kutendewa ndivyo hivyo. Huo ulikuwa ni mfano tu, lakini nikajifunza milio ya wanyama pamoja na matukio yao pia. Nikajifunza milio ya mabomu na uzito wa vishindo, milio ya risasi pamoja na aina za bosi ambazo zimetumika. Lakini pia nikajifunza kukariri kwa haraka sana ngurumo za mashine mbalimbali za umeme na mafuta ikiwemo magari pia. Kweli lilikuwa ni gari la jeshi aina ya Land Rover Defender na dereva wake alikuwa ni Bwana Mwasenga. Aliponiona tu alisimamisha gari na mimi nikapanda. Alafu tukasogea mbele kidogo mpaka njia panda ya Wesha ambako huko kuna sehemu ya kuingilia barabara ya kushoto ya kuelekea macho manne. Yani hapo kulikuwa na barabara za njia mbili, na wakati tunakata kona kuingia barabara ya kurudi macho manne ndipo nilipoiona pikipiki aina ya Vespa ikitokea upande wa Wesha ambako huko sikuwa nimewahi kabisa kufika hapo kabla. Nikamwona Mwasenga akiwa anapiga honi kama kumsalimia yule mwenye pikipiki ile ambayo kwa vijana wa huko Tanzania bara ungemsikia akisema kwamba hata bure siwezi kuikubali, lakini huko visiwani ilikuwa ndio pikipiki moja maarufu sana kwa watu wenye pesa.
Yule jamaa mwenye Vespa naye akajibu kwa kupiga honi pia. Hapo nikashawishika kumtazama mwendesha pikipiki ile ambaye mwanzo sikuweza kabisa kumuona vizuri kutokana na giza ambalo lilikuwa limeanza kutanda. Alikuwa ni Usi ambaye huyu nilikuwa nimeachana naye muda mfupi tu pale katika uwanja wa basketball, japo sasa hivi hakuwa na mwenzake yule ambaye alikuwa ameondoka naye pale uwanjani. Naye aliponiona alipunga mkono wake na huku alikuwa anaendelea tu na safari yake ya kurudi mjini. Unajua bwana, maisha ya jamani, maisha ya ajabu sana yani. Alizungumza vile Mwasenga na huku alikuwa anakanyaga mafuta kuondoa gari. Kwa nini unasema hivyo bwana Masenga? Nilimuuliza pale bwana Masenga, maana nilikuwa napenda sana kujua habari nyingi sana za kisiwa hiki, hasa kipindi hiki ambacho niko huku kama natalii hivi. Unadhani kama mimi naweza kutembelea Vespa wakati nyumbani kuna magari mengi tu tena ya kifahari? Alizungumza vile Mwasenga ambaye nilishawahi kumsikia mara kadhaa akiwa anasifia huyu jamaa kwamba kwao walikuwa na pesa nyingi sana pamoja na magari mengi ya kifahari. Kwani ana biashara gani huyu jamaa? Nilimuuliza vile Mwasenga ambaye alionekana kumfahamu vyema huyu jamaa. Biashara itoke wapi bwana? Sema babake tu ana pesa nyingi tu, ana mikwanja ya maana sana. Kibaya zaidi ni kwamba huyu jamaa kwao ndo mtoto pekee yani yuko peke yake tu. Lakini wanaishi pia na binamu yao mmoja wa kike mzuri kinoma hivi, lakini sio mtu wa bata kabisa kama huyu jamaa. Sema ni mkali kinyama yani. Alizungumza vile Mwasenga ambaye nilimuona ni kama mtu wa kusifia sifia tu. Nilikumbuka vizuri kwamba nilishawahi kupataga maelezo juu ya bwana Usi pamoja na familia yake. Nikaachana na habari za bwana Usi na kutulia tu nikiwa na tafakari juu ya maisha yangu ya wasiwasi na upweke hapa kisiwani, ambapo ingenilazimu nikae hapa miezi mitatu ili kusudi niweze kudanganya kwenye taarifa ya uchunguzi, kwa sababu nilikuwa naona kabisa kwamba siwezi kulichunguza jini, maana watu pekee wenye kulichunguza ni waganga wa kienyeji, na kama wana uwezo wa kufanya kazi hiyo basi wangekuwa tayari wameshafanya kazi hiyo na kuliangamiza kabisa kama wanaweza. Lakini nilikuwa naonyesha kwamba tayari walikuwa wamelishindwa na kuliacha liendelee kufanya mauaji tu. Sasa mimi nitawezaje kulichunguza jini? Na nitalichunguza ili nilifanye kitu gani? Kitu pekee cha kuniondoa upweke muda nitakaokuwa huku, niliona kwamba ilikuwa ni kucheza mpira wa kikapu pamoja na kutazama filamu, yani movies. Na ili niweze kuenjoy na mpira wa kikapu, basi inabidi nione mpira wangu mwenyewe. Bro, sasa kesho inabidi nije mapema kwenye saa 6 ama saa 5 hivi nije nifanye shopping. Nilimweleza vile Mwasenga. Hakuna shida bro, naweza kuzungumza na afande Malambo nikulete tu. So unajua tena kesho ni Ijumaa, kwa hivyo ni nusu siku. Alizungumza vile Mwasenga, na wakati ule safari ilikuwa inaendelea na tulikuwa tunakatiza mitaa ya Wawi na tulikuwa tumeshavuka lile bwalo la jeshi. Haina shida kabisa bwana Mwasenga, nitatumia usafiri wa umma. Lakini leo umechelewa sana kunifuata da. Nilikuwa nimepatwa na wasiwasi sana unajua. Nilimweleza vile Mwasenga ambaye alionekana kama alikuwa amesahau kabisa kunieleza jambo. Sema nini brother Eric? Leo nilichelewa kidogo maana nilikuwa na wasubiri walinzi wa mesi pale ili kusudi nije nao. Alizungumza vile Mwasenga na kuendelea kuzungumza. Inabidi nipate namba yako ili kusudi ikitokea kama hivi tu tunawasiliana. Wazo lake nikaliona kwamba lilikuwa ni wazo la maana kweli kweli. Ni kweli kabisa kaka, maana da. Yaani nilikuwa katika wakati mgumu sana unajua. Yaani barabarani hakukuwa na usafiri wala baba yake usafiri. Nilikuwa nafikiria sana ule uchaka wa kutoka Chake Chake kwenda Macho Manne pale. Nilikuwa nahisi kwamba nisingekatiza kabla ya kukutana na jini yani. Nilizungumza vile na hapo Mwasenga alishika kidogo. Bro, unajua ni wasiwasi wako tu yani. Huko Pemba kuna mambo kama hayo kabisa. Unajua wao tatizo lao ni pale ambapo wanaingilia itikadi zao kama vile siasa ama dini, ama unapovunja mila pamoja na desturi zao kama vile kwenye mavazi ama matendo yasiyokuwa yanafaa. Hapo utajikuta umeingia kwenye mikono mibaya. Alizungumza vile Mwasenga ambaye hakuzungumzia kuhusu masuala ya majini. Na vipi kuhusu majini? Na wanasubiri pia mpaka uvunje mila pamoja na desturi? Nilimuuliza vile swali Mwasenga ambaye alitulia kidogo kama anawaza jambo na kisha akazungumza. Mimi na miaka 4 sasa hivi huko Pemba. Na nimeshazurula mchana pamoja na usiku mpaka huko Mkwe Kengeja hadi Kojani, lakini sijaona dalili yoyote ya kuwa na jini. Alizungumza vile Mwasenga akiwa na uhakika na kile ambacho alikuwa anazungumza. Hapo nikashangaa kidogo, maana huyu alikuwa ni mtu wa pili ananieleza jambo kama hilo pia. Wa kwanza alikuwa ni Mwalimu Aisha. Hivi ulishawahi kusikia ile habari ya Madungu Guest House? Nilimuuliza vile Mwasenga wakati ule tulikuwa tunaingia kambini upande wa Green Messi, yani kwenye kile kijumba ambacho nilikuwa nakaa mimi. Unazungumzia ile issue ya Abdul Kadri? Aya, alisema jini ya kutumia na yale bwana.
Lakini sio yale ambayo watu wanasema kwamba jini linaishi lenyewe tu bila kufugwa na mtu yoyote ule. Alizungumza vile Mwasenga ambaye na hapo akanipatia jambo jipya. Ngoja kwanza nioge alafu utanifafanulia wakati tunaelekea mesi. Nilimweleza vile Mwasenga ambaye huyu alikuwa ananisubiri pale nje. Kwa dakika kama 15 tayari nilikuwa nimeshaoga na kubadilisha nguo na kisha tuliondoka zetu kurudi Wawi. Kama kawaida yangu sikuacha bastola yangu ndogo ambayo nilibeba vyema kwenye kijifuko changu kidogo cha kwenye mkanda wangu mpana wa suruali yangu ya jinsi, na nilikuwa nimepachika pia na mkebe wangu wa risasi 10. Wakati tukiwa njiani, Mwasenga alianza kunifafanulia kuhusu majini wa kutumwa na majini wale ambao sio wa kutumwa. Akanieleza kwamba kuhusu majini ambao sio wa kutumwa, yeye anasikia kama hadithi za ubunifu tu kwamba ni viumbe ambavyo wapo tu na wanaishi miongoni mwa binadamu. Hujionyesha kwa mtu ambaye wamempenda kingono ama ameamua kumsaidia hivi, japo kusaidia ni mara chache sana. Yani bro, huko kutumiwa majini ni kitu cha kawaida kabisa yani. Na ukitaka kuona jinsi mambo yanavyokuharibikia, wewe tembea na mtoto wa mtu, yani mwanafunzi, mdanganye kwamba utamuoa alafu muache, ama tembea na mke wa mtu alafu jamaa ashtukie. Hapo lazima utumiwe kitu yani. Alifafanua vile Mwasenga, na hapo ni kama nilikuwa nimepata uelewa fulani hivi. Na vipi kuhusu tukio la pale Madungu Guest House, inaweza kuwa mtu katumiwa tu jini? Nilimuuliza pale Mwasenga, na hapo nikawa kama nitaji jibu ambalo moja kwa moja ningelipeleka mpaka makao makuu ambao hao ndio wamenituma kuja kupeleleza tukio hilo. Lile kwa kweli kabisa ni utata lile. Maana jamani, mtu mmoja mstaarabu sana yule. Hata sijui ni kitu gani kilimkuta mpaka akabeba mke wa mtu na kumpeleka Madungu. Alizungumza pale Mwasenga ambaye hakuwa ametoa jibu sahihi ambalo mimi nilikuwa nalihitaji. Ha! Mwasenga, umejuaje kwamba yule alikuwa ni mke wa mtu? Nilimuuliza pale swali la kichokozi, swali ambalo nilikuwa naamini kwamba lilikuwa ni swali la kawaida tu. Kwa ufupi, sikutaka kabisa ajue kama mimi nilikuwa nachunguza kuhusu tukio hilo. So unajua kwamba hapa nilikuwa nazungumza na mwanajeshi, watu ambao wanaamini kwamba wana utambuzi wa haraka kweli kweli. Brother, kwanza kabisa unaambiwa kwamba hiyo demu alivaa nikabu. Ndivyo wanavyojifanya kama demu wengi sana ambao wanachepuka. Sasa hujaamini kwamba huyo alitupiwa jini huyo? Aliuliza pale Mwasenga, na hapo nikakubaliana naye kwamba bwana Abdul Kadri alikuwa anachepuka na mwanamke wa mtu ambaye mume wake aliamua kutumia jini ili kumlinda mke wake. Kwa hivyo inawezekana kabisa kwamba mwenye mke alijua kwamba mke wake sio mwaminifu, kwa hivyo akaamua kumtegeshea jini. Nilimuuliza vile Mwasenga ambaye kiukweli hakuweza kabisa kunijibu swali hilo kiufasaha. Kiukweli hiyo ndiyo inanishangaza hata mimi kidogo. Labda alikuwa anatoka naye kwa muda mrefu mpaka mwenye mke ndo aligundua na kuamua kuweka mtego wa jini. Siwezi kujua. Alijibu vile Mwasenga na jibu lake likaanza kunipatia hali fulani ya kwanza kulichunguza swala hilo. Nasikia huyu jamaa alikuwa na duka la urembo. Hivi duka lake lilikuwa sehemu gani pale mjini? Niliuliza pale swali hilo ambalo ungesema kwamba muulizaji alikuwa na ufahamu vyema kabisa wa mji wa Chake Chake. Duka lake liko mwanzo tu kule. Ni hapa kwenye safu ya maduka pembeni mwa barabara ya kuingilia sokoni, duka la 4 kulia hivi, unaingia kwenye chochoro hivi. Alafu unahesabia duka la kwanza, la pili ndo lake. Japo kwa sasa hivi limefungwa, lakini mtaona mademu kibao yani wakali. Alizungumza pale Mwasenga akiwa anasifia kama kawaida yake bila kujua kwamba mwenzake tayari nilikuwa nimeshaingia kazini kupeleleza tukio hilo. Siku ile sikuchelewa sana kurudi kambini. Nilipanga nikalale mapema kutokana na usiku wa jana kuchelewa sana kulala. Nilipofika nilikaa mezani kujaribu kuandika noti mbalimbali ambazo hizi ilikuwa ni baadhi ya mambo ambayo nilikuwa nimeyapata kutoka nimefika hapa kisiwani. Maana sikuwa na utaratibu wa kunoti kutokana na kwamba niliamua kuachana kabisa na upelelezi huu, lakini kwa maelezo ya Bwana Mwasenga yakanifanya nipate hali ya kuamua kuchunguza swala hilo, ikiwa ni kwamba kama huyo mwanamke sio jini bali alikuwa ni mke ama ni mtoto wa mtu, basi nitafanya juu chini nimfahamu, na kama nikimfahamu na kumpata huyo mwanamke, basi nitamjua pia mume wake ambaye nitapata kufahamu ukweli mara baada ya kumpata huyo mwenye mke ama mzazi wa huyo mwanamke. Nilitumia lisali zima na huko nilikuwa naunganisha maongezi pamoja na dondoo, na huko nilikuwa nakadiria matokeo nitakayoyapata. Kwa ufupi, niligairi kabisa mpango wangu wa kudanganya matokeo ya uchunguzi na nikaamua kuingia kazini mazima kwa ajili ya kuchunguza tukio hilo. Kwa hivyo basi nilipanga siku inayofuata lazima nikaanze kutafuta chanzo cha habari cha kuaminika, na sio sehemu nyingine bali ni ile maeneo ya pale pale dukani kwa marehemu Abdul Kadri. Je, ni kitu gani kitaendelea? Nitafanikiwa katika uchunguzi? Atakuwa ni jini kweli ama atakuwa ni mke wa mtu ama mtoto wa mtu?
Yote ni maswali ambayo tutaendelea kuyapata katika sehemu ijayo. Hii itakuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kifo cha Hawala.